Barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin
اللهم صل وسلم عليه.
as-sadiqil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم.
آمين. آمين. صلى.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم آدم علمنا،
آمين يا رب.
اللهم زدنا علما
آمين.
وارزقنا فهما، اللهم اجعلنا من العلماء العاملين.
آمين. آمين.
صلى الله وسلم على سيدنا Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bitawfiqillah, ashkuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kutuwafikia kukutana fi liqaina hadha, katika kutano letu hili la khair insha Allah, fi baiti min buyutillah.
جل جلاله تعالى. جل جلاله.
Liqa'u nasi laysa yufidu shay'an siwa alhadyan min qili wa qal, qallil min liqa'i nasi illa li akhdhi ilmin au islahi hali. Alhamdulillah, tumekutana kwa ajili ya kukumbushana katika ilmu yetu na kutengeneza hali zetu. Muislamu ameletwa katika ulimwengu hasa pamoja watu wote ama watu wote wameletwa kwa ajili ya ibada, sio? Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum, ya ayuha nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hivyo watu wote wakhutubia kwa ajili ya ibada. Ayuha nasu ubudu rabbakum, ubudu rabbakum. Lakini hasa sisi Waislamu sisi ndio tumekubali. Yule ambaye kwamba si Muislamu hajakubali yeye, huko ni abdulillah au ni Abdullah, hajakubali. Aba an yakuna abda lillah au Abdullah, amekataa kuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huwezi kuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu mpaka uwe na ubudia. Na ubudia hasa ni kunyenyekea, yani uwe mja mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
جل جلاله.
Na al-ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mipango yake. Ilmu ndio kitu kikubwa. Ilmu ndio yenye kutengeneza ibada, sio? Al-ilmu huwa tashihu lilibada, huwa tashihu lilibada. Ilmu ndio yenye kusahihisha ibada. Ibada bila ilmu haina fadhila, haina ubora. Ndio ile hadithi tunayoeleza mara kwa mara iliyopokewa na Sayyidina Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam, na riwaya nyingine imepokewa na Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema fadlul ilmi ahabu ilayya min fadli al-ibada wa khairu dinikum al-wara'u.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. الله عنه.
Fadla ya ilmu yapendekeza zaidi kwangu mimi, na katika riwaya nyingine afdalu, ni bora zaidi kwangu mimi kuliko fadla ya kuliko ibada. Tashangaa hapa, kwa nini ibada ilmu ipendekeze kwa mtume kuliko ibada?
Sallallahu alayhi.
Kuna tawili, kwa sababu ilmu ina mambo mawili ndani yake kushinda ibada peke yake. Jambo la kwanza kama tulivyosema, huwa tashihu lilibada, ilmu ni kutengeneza, kusahihisha ibada. Ibada haiwezi kuwa sahihi bila ilmu. Kisha ya pili, alilmu huwa al-amru almutaaddi, ilmu ni jambo lenye mutaaddi. Kuna kitu chaitwa qasir na kingine chaitwa mutaaddi. Mutaaddi ni kitu ambacho kwamba chenye kutambaa, chenye kwenda kwa mwingine, ndio ilmu. Sisi hapa tusoma, sio pamoja na uchache wetu, maana alokaa hapa ni mchache, mukillu min alilm binisbati alilm. Inshallah Mwenyezi Mungu atufungulie.
Amin.
Lakini twasoma na twasomesha. Wangapi watasikia? Mtu alikuwa ajua atakumbushika, mtu alikuwa hajui atapata kujua. Kwa hivyo moja, yani kwa kuwa ilmu ni jambo ambalo ni mutaaddi, lenye kwenda kwa mwingine, lenye kumfaidisha mwingine. Ibada ni amrun kasir, ni jambo lenye kukoma. Wewe ulifanya ibada ni wewe peke yako. Wewe ukiswali umeenda kuswali pale peke yako, lakini ilmu na mwingine atafaidika. Ndio kaona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku moja aliingia msikitini, dakhala almasjida fawajada Iblis fi babi almasjid, akampata Ibilisi kwa kwenye mlango wa msikiti. Iblis, una nini? Sema nataka uridu an ughwiya almusalli, nataka kumpoteza yule mwenye kuswali, walakini namuogopa, akhafu minan nar, namuogopa yule alolala. Mmoja yuwaswali, mmoja amelala. Watu wawili ndani ya msikiti. Mtume kiangalia ndani ya msikiti kuna watu wawili, mmoja yuwaswali, mmoja amelala. Amwambia, kai vipi? Kwa nini umeogopa yule aliyolala na umuogope anayeswali? Takhafu minan naim wala takhafu min almusalli? Sema naam, almusalli huwa aljahil wanaim huwa alalim. Anayeswali ni jahil, ni mjinga. Aliyelala ni alim, ni mtu ana ilmu. Naogopa nikimpoteza yule mwenye kusali, si yule aliyelala akaamka akamwona yusali makosa, akamuongoza, akamlekeza, akamfundisha, sitapata tena kumpoteza. Takuwa zote swala yake iswali vizuri. Naona afadhali mwache vile vile aswali kimakosa, takuwa bado hajatoka kwenye mkono wangu. Ndio Mtume pale pale akasema, naumul alimi afdalu ama khairu min ibadati aljahil.
Sallallahu alayhi wa
Pale pale akatamka neno hilo tu, usingizi wa mwenye elimu ni bora kuliko ibada ya mtu jahil. Yani mtu jahili ni vipi katika ibada? Aifanya ile ibada na haijui ile ibada. Leo mtu yuwasali na ajua namna kusali, si jahili huyo. Mtu yuwasali na swala aijua, basi huyo huwa ni si jahil, huwa ni alim katika ile swala, alimu bi salati. Kwa hivyo ilmu ni kitu kikubwa sana, ni kutengeneza ibada zetu, na ilmu itakana na amal. Alilmu bil amal, ilmu malengo yake ni kwa kuitumia elimu, kusoma na kuitumia. Na ndio ule mmoja mwanachuoni alitafsiri aya yutil hikmata man yasha, Waman yuta alhikma faqad utiya khairan kathira, Mwenyezi Mungu humpa hikma anayemtaka, na mwenye kupewa hikma amepewa khairi nyingi sana. Akasema ma hiya alhikma? Sema alilmu wal amal. Hikma ni ilmu na amal. Wala yakunu rajulu alima, wala yakunu rajulu hakima hata yajma'ahuma. Mtu hawezi kuwa ni hakimu. Hakimu bi maana amepewa hikma mpaka hata yajmaa alilma wal amala, mpaka kusanya elimu na amal. Wewe wasoma na waifuate elimu yako, basi wewe ni hakimu. Niyo umeingia kwenye aya, Mwenyezi Mungu amekupa hikma. Na ilmu bila ya amal haijawa ni ilmu, na amal bila ya ilmu haijawa ni amal. Alilmu bighairi amal aqim, wal amal bighairi ilmi saqim. Waman jamaahuma fahuwa hakim. Ilmu bila ya kitendo ya ukifanya kazi ni aqim, tasa, haizai, haikupi thawabu, haikupi. Wewe umesoma mashallah, ni alim bal al-allama, lakini umebakia ni ilmu kwenye vitabu tu, hutumii, matendo yako kwa mbali. Amaluka khali anil ilm, matendo yako kwa mbali na elimu. Wewe na elimu baina samai wal ard, ilmu ile ni aqim, ni tasa, haizai, kwa sababu ilmu yazaa, ilmu ya kupa daraja ilmu, lakini na kitendo al amal bighairi ilmi, na kitendo chochote amali ambayo kitendo ambapo kwamba haina elimu, saqimu, ni kigonjwa kile kitendo, hakiwezi kukutetea pia. Saqimu, mtu mgonjwa atakutetea nini? Yeye mwenyewe dhaifu, yeye mwenyewe aiwaumwa yeye. Lakini yule ambaye kwamba man yajma'uhuma, yule ambaye kwamba atazikusanya ilmu na amal, fa huwa hakim, kwa ndio atakuwa ni mtu mwenye hikma. Na ndio al-Imam al-Ghazali rahmatullah alayhi na Sayyidina Abdullah bin Abi al-Haddad walikuwa wakipiga mfano wakieleza yule mtu ambaye kwamba alosoma na akaitumia ilmu yake, mathaluhu kamathali shamsi tudhi'u linnasi wa hiya wadhi'a. Mtu alosoma na akaitumia elimu yake, mfano wake ni mfano wa jua. Jua la wapa watu mwangaza, na lolo wenyewe ile jua, lo wenyewe jua la ng'ara, mudhia. Sisi tupata mwangaza kwa jua na jua wenyewe la ng'ara. Ndio yule mtu ambaye kwamba yeye amesoma na yuwatumia elimu yake, yeye mwenyewe yuwafaidika na elimu yake na watu wengine wanafaidika na elimu yake. Na mfano ule mtu ambaye kwamba ana ilmu lakini hana amal, ana ilmu lakini hana amal. Wakapiga mfano wa mabwana wawili, sema ka ibrati taqsu nasa wa hiya ariya. Mfano wake kama sindano. Sindano huovesha watu nguo, hushona watu nguo, sio yenyewe ina nguo, uchi sindano. Au akapiga mfano kama thalil fatih, alfatili ni utambi ule, au kama thalil misbah yudhi'u linnas wa tuhriqu ama yuhriqu nafsa. Hii ni taa, hii ni yatupa sisi mwangaza, baada ya muda wenyewe utaona imeungua, kwa sababu yenyewe yachomeka, lakini jua haichomi wenyewe. Hakuna siku utaona jua limepungua, hata kuzima limepungua. Kuna siku utaona jua limepungua mwangaza wake, ama jua limeungua latiwa nyingine, balwa nyingine, balbu nyingine, hakuna. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika kusoma kwetu. Hii ni elimu yetu chache, lakini tuitumie, tuifanyie kazi, tuifanyie amali ili tupate daraja iliyokuwa kubwa. Hakuna mtu mwenye daraja kubwa kama mtu aliosoma na akaitumia elimu yake. Kila unachokisoma ukitumie, basi utapata daraja kubwa. Daraja ya mwenye elimu Daraja yake ni kubwa kuliko ya mwenye imani. Ndio. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma asema daraja ya wenye elimu iko juu kushinda daraja ya watu waliokusanya imani, wakawa na imani, wakawa na ibada, lakini hawakukusanya elimu. Daraja zao baina yao ni daraja 100, yani 100 darajat li ahli ilmi fawqa darajati ahli al-iman. Kwa hivyo insha Allah taala Mwenyezi Mungu atuwafikie na ingia katika makumbusho yetu mafupi. Tulikuwa tulianza masala ya tahara, tukakoma kwenye tayammum, tukasema insha Allah taala tutaeleza masala ya al-istinja bil hajar ama al-istijmar bimuqtada tawfiq Allah subhanahu wa ta'ala alayya ma qillati ilmi wa fahmi. Al-istinja'u au al-istijmar, na kuna farq huna, farq baina al-istinja'i wal-istijmar. Nini tofauti ukisema al-istinja'u na kusema al-istijmar? Al-istinja'u kwa ufupi al-istinja'u izalatu, ni kuondosha ma talawatha bihi al-makhraj, kile ambacho kwamba imechefuka kwa kitu hicho, matokeo makhraj, yani uchi. Mtu amekojoa, mtu ameingia haja kubwa, haja ndogo, ama ametokwa damu wasaa katika sehemu yake, kule kuondoa huitwa alistinja. Kwa lugha ya Kiswahili kutamba. Alistinjau ni kutamba, na alistinjau yaingia kote, bilhajar wa bilmai. Istinjau waweza kuwa umestanji, umetamba kwa kutumia maji, ama umetamba kwa kutumia mawe, au ma yakumu maqama alhajar, ama kenye kuwa kusimama kisimamo cha hajar cha jiwe. Lakini alistijmar, istijmar ni istimalu ama istikhdamu alahjar fakat. Istijmar ni kutumia mawe peke yake. Sema istijmar katika madhehebu yetu ya Shafi hasa, istijmar ni kutumia mawe peke yake, na kutumia maji ama kutumia mawe sheria imeruhusu, amru jaiz. Waweza kwa maji yako ukata maji ukatumia mawe, ama ukatumia maji peke yake, ama ukatumia zote ziwili, na bora ni kutumia zote ziwili mwanzo, lakini utumie mawe kisha ufuatishe na maji na majiwe. Baada ya maji, yaani mwanzo mawe kisha ufuatishe maji, ndio bora. Lao utatumia maji basi haina tena haja ya kutumia nini majiwe, kwa sababu maji imeondosha athar na imeondosha na harufu, imeondosha ile kitu aini, imeondosha kile kitu na imeondosha athari yake ambayo ni harufu imeondosha. Lakini ukitumia maji, mawe, utatumia mawe na huku pengine harufu iko. Sasa ni bora utumie na maji uondoshe. Bora ni zote mbili, lakini ukitaka al-iktisaru bi ahadihima, ukitaka kutumia kufupisha, kutumia kimoja yani katika hizo, basi falmau afdal, maji ni bora. Na watu wa kwanza waliofanya hivi ni watu wa Quba. Yasemekana Waarabu walikuwa sana wakitumia mawe, na Mtume alikuwa akitumia, wakati mwingine alikuwa akitumia mawe, wakati mwingine alikuwa akitumia maji.
Lakini sana sana biqillatil mai, kwa ajili ya uchache wa maji, uko safarini, uko wapi, alikitumia mawe sana sana. Kathira makana yastamilu al-ahjar. Na watu wa Quba ndio walioanza. Amekuja aya fihi rijalu yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza alipofika Quba, kuna aya iliteremka hiyo.
صلى وسلم عليه.
Mtume akauliza, Mwenyezi Mungu amewasifu nyinyi, athna Allah alaykum, Mwenyezi Mungu amewasifu kwa kitu gani? Ameambia ndani yake kuna watu ambao kwamba wapenda kujitahirisha, Mwenyezi Mungu awapenda wenye kujitahirisha. Sema naam, sisi tutatumia mawe katika kustanji, kisha tutatumia maji. Ndio wa kwanza walioanza kutumia zote ziwili. Na hili ni katika usahali na upesi wa sharia yetu, usahali na upesi wa sharia yetu. Na kutumia mawe istijmar, kuna sharti zake, ziko sharti na shuruti zimegawanyika. Tanqasimu shurutul istijmar ala qismain, sharti za kutumia mawe zimegawanyika kwa sharti mbili, kwa zigawanyo ziwili, afwan, ala qismain, tanqasimu ala qismain. Qismin, kigawanyo kimoja cha sharti zake ni ashurut tataalaku bimawadi istijmar. Kigawanyo cha kwanza ni sharti zilizofungamana na vitu vya kufanya istijmar, yani kustanji kwa mawe. Na kustanji ni jiwe na mfano wake. Sharti ya kwanza, kigawanyo cha kwanza ni sharuti zilizofungamana na zile zitu za kufanyia istijmar, kutambia, mawe ya kutambia. Na sharti ya pili, ambayo kigawanyo cha pili wa kismi, ambao fihi ashurut tataalaku bil makhraj. Kigawanyo cha pili ndani yake ni sharuti zilizofungamana na makhraj, pale pahala ilipotoka ile najisi. Kwa haraka haraka, zilizofungamana bil ahjar, ambapo ndo asli al-ahjar, asli ni mawe, ndo asili. Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wake wote katika kufanya istijmar, alifanya istijmar bi thalathati ahjar.
صلى عليه.
Imekuja hadithi nyingi. Moja ni hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud sema ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-ghaib fa amarani an atiyahu bi thalathati ahjar. Mtume alikuja kutoka choo, yani alikuwa na msituni, kisha akaja pahala akaniambia mimi nipeleke majiwe matatu.
صلى عليه.
Sema fawajadtu hajarain wala ajid thalitha, nikapata majiwe mawili, sikulipata la tatu, nikamwendea yeye. Faataituhu bihajaraini warawtha, nikamwendea yeye na majiwe mawili pamoja na choo cha hayawani. Sema Mtume sallam katika riwaya nyingine sema aitini bi akhar, niletee mimi lingine.
صلى وسلم عليه وعلى آله.
Au akamwambia kumwambia kile choo. Mtume sallam fa akhadha alhajaraini wa alqa rawtha, katukua majiwe mawili akikitupa, kisha akamwambia itini bighairiha, niletee mimi kitu kingine sio kwa hicho choo. Ndio imekuja hadithi kwa ilipokwenda Salman al-Farisi, ambapo Mtume katika zito alitukataza na hana anastanjia birraji' au birrawthat, ametukataza kustanji kwa choo cha hayawani. Alhasil, hii nitakuja katika kueleza sharti zake za zito kustanjia. Kwa hivyo kitu cha kwanza al-aslu ni al-ahjar, mawe.
Na mawe lazima yawe ni matatu. Antakuna alahjaru thalatha, mawe yawe matatu. Ama bihajarin lahu thalathatu ahruf ama thalathatu atraf, ama kwa jiwe moja lenye tonga nta tatu. Naweza kuwa jiwe moja lakini lina nta tatu, sehemu tatu kutumia. Kwa hivyo hili ni katika sharti ya kutumia jiwe. Ama chenye kuwa mfano wake mayakumu makama ahjar, yenye kusimama msimamo wa jiwe, nayo pia kina mambo yake. Lazima kile chenye kuwa mfano wa jiwe, kiko zingine mfano wa jiwe, sio kawaraki shajar. Mtu anaweza kutumia majani ya mti. Kama siku hizi kuna almanadilul warakia, zile itwaje pepa sijui tishu, almanadilul warakia ni tishu, unaweza kutumia hizo. Sasa lazima ikiwa itakuwa ni kitu mfano wa jiwe, kuna sharti zake nazo. Lazima pamoja na majiwe pamoja na zingine ziwe tahira. Antakuna alahjaru wa ma yakun makamahu tahira, iwe tahara majiwe ama chenye kuwa mfano wa jiwe. Qalia, yenye kusumua. Kuna kingine malsa, kingine kama kazujaji, kama ukoa, ni kitu kipesi hakifuti kile hupaka. Kuna karatasi nyingine ama majani mengine ama hupaka, hizo haifai kutumia. Ama majiwe mengine pia, majiwe mengine yako malsa, yako laini mapesi, yani haifai pia kutumia. Kwa hivyo lazima iwe ni tahara, iwe ni jamida, iwe ni ngumu, kisha iwe ni qalia linajasa, yenye kung'oa, kusumua najisi. Hizo pamoja na nyingi, lakini hizo ni moja ni ashurut tataalaku bimawadi listinja au istijmar, ni sharti zilizofungamana na vitu vya kustanjia. Na kuna vitu vimekatazwa katika kustanji, kama hadithi iliyopokea na Salman al-Farisi. Mmoja alimuuliza Salman al-Farisi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amewafundisha kila kitu, allamakum kulla shay, amefundisha nini kila kitu, bila shaka hakuacha chochote. Sema naam, hakuacha chochote Mtume. Akamuuliza, hebu tuambie katika masala ya kustanji, maana pia amewafundisha. Sema naam. Jumla yake akamwambia, nahana anastanjia birrawtha au birrajia, Mtume ametukataza tusistanji kwa choo cha hayawani. Nahana anastanjia birrawtha au birrajia wa bil'adhmi, na ametukataza kustanji kwa mfupa. Na kuna riwaya nyingine sema innahu tu'amu ikhwanikum aljinni, mfupa ni chakula cha ndugu zenu majini. Kisha ametukataza sisi pia bilmuazzami bilmuhtarama, kitu kilichotukuzwa, kitu ndani yake kuna jina la Mwenyezi Mungu. Hata kama ni jiwe, jiwe lakini ndani limeandikika jina la Mwenyezi Mungu, ama ni jiwe lililokuwa kwenye Alkaaba, ama ni jiwe tukufu kwenye msikiti, ama jiwe, yani kitu ambacho iwe ni jiwe, ni mfano wa jiwe ambayo ni muazzam, au matuumi, ama kitu chenye kuliwa.
Jalla jalaluhu.
Hizi zote Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakati mmoja alikosekana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa magharibi, masahaba wamekwenda wakapiga kambi pahala fulani, wako na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli.
Unajua Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mwingine alikuwa anataka faragha mwenyewe kufanya ibada zake, adhkari zake. Ghafla wakamkosa, wakamtafuta Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku mzima, huku akiwa na hofu, hatujui ya Rasulullah maadui wamemshambulia, hatujui Mwenyezi Mungu amekasirika na sisi, amempaisha mbinguni kama Nabii Isa, hatujui.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Mpaka kubaila alfajiri yaonekana nuru yatoka kwenye majabali. Rasulullah yule jamaa akamwendea, akamwambia ya Rasulullah, fakadnaka falabithna sharra al-laila, tumekukosa, tumekutafuta, tumepitisha usiku mbaya, usiku tuliopitisha sisi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulullah, ulikuwa wapi? Aina sema daani jaani da'iyul jinn, amenijia mimi da'iyul jinn, mlinganizi wa majini. Nimekwenda Wakaniuliza masala mengi katika fiqh, akafungua darasa la fiqh Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam. Siku kucha aulizwa masala ya fiqh. Mjumla, chakula chetu ni nini? Sema chakula chenu ni mifupa, adhmul mudhakki, mfupa wa mnyama aliyochinjwa na Muislamu akapiga bismillah. Watajua majina, hujua Mwenyezi Mungu ajulisha mnyama mfupa hunu umechinjwa na Muislamu, kuna alama upoa, hunu hakuchinjwa na Muislamu. Na si lazima kupiga bismillah katika kuchinja, hili pia nao ni moja. Madamu wewe ni Muislamu umeshabeba ismullah, ni sunna kuchinja kupiga bismillah Muislamu. Na mtu aweza kuchinja ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mtoto mdogo, ikiwa una tahara, huna tahara, waweza kuchinja. Sharti yake ni ujue kuchinja, sharti yake ni ujue kuchinja, na sharti yake ni uwe Muislamu. Sharti zake ni mbili tu, uwe wajua kuchinja, sio hujui ukachinja sehemu nyingine tu. Kuna mifupa, mishipa yake ni lazima ichinjwe, ikatwe, na uwe ni Muislamu. Kupiga bismillah ni sunna katika kuchinja kwa Muislamu. Kwa hivyo istinja hili ni sharti hizi zilizofungamana na mawadi al-istijmar. Kuna na sharti ambayo kwamba ashurut tataalaku bil makhraj, pale pahala ilipotoka. Kwa ufupi, zitu zajulikana, tutakumbushana tu. Lazima ile najisi iliyotoka pale isikauke, alla yakuna al-khariju jafa, isiwe ile kilichotoka kimekauka. Hayadifa najisi, isikauke najisi na isipite, wala yantashir au yatajawaza almakhraja, isienee. Yani lao mtu amekwenda ishali albatni, ile ishali albatni umeharisha, kaeneza eneza mwili wote wako, ufai kutumia jiwe. Au yatajawaza almakhraja, kapita pale pale ilipotoka ikaingia sehemu nyingine. Umekojoa mkojo baada ya pale pale umeenea pengine mpaka imeingia kwenye nini sehemu nyingine, ama imeenea hashafati yote, huwezi. Ama imepita katika makalio yako, huwezi kutumia majiwe. Kwa hali hizi lazima utumie maji. Yataayan alma, yataayanu alma, maji itakuwa ni lazima hapo. Ama kupata maji, la yusibahu ma'un, isipate maji. Umekwenda haja kubwa ama haja ndogo, kisha kuna maji yakaingia pale, hufai tena kutumia jiwe. Isikauke na wala iwe ni ile ile maji, umaji maji wake, isingie umaji maji mengine. Leo pata maji hufai kutumia jiwe. Na kadhalika, alla yatra alai akhar, isizuke juu lake najisi nyingine, akhar ajnabiyu, najisi nyingine ambayo sio pale. Kuna najisi nyingine imekuja ikaingia pale, hufai kutumia majiwe. Kwa hivyo inshallah taala, katika mengi ambayo kwamba yamefungamana na istijmar ama istinja, haya ndio machache iliyowafikiwa, pamoja na uchache wa elimu yangu, lazima iwe machache kwa sababu mwenyewe ni mchache. Inshallah taala, hapa tumwatie Ustadh Muhammad atukamilishie insha Allah. Bila shaka na yeye atatupa faida sababu amesoma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. قال الشاعر: ورع الفتى خير الزاد يأخذه إلى المعاد إذا ما حان منقلبه، فاترك الشبهات، فاترك الشبهات Au kama qala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma innal hamda daiman lillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumesikia ambayo kwamba tumeyasikia kutoka kwa shekhe letu kuhusiana na mengi, kuanzia ya mambo ya ilmu ambayo kwamba ametuelezea faida, akaingia upande wa istinja ambao tumeelezwa mengi pia. Sisi hatuna lingine la kuongeza la faida, ila pia tumepewa amri ni katika moja kutekeleza amri yake na kutabaruk na majalis kama haya. Tutagusia kidogo upande wa wara. Wara ni nini? Wara ni mtu kujichunga, na tumeelezwa na wengi sampuli tofauti tofauti. Wara tumeelezwa na wengi na kila mtu ameeleza kivyake, mtu kujichunga kuingia upande wa kitu cha haramu. Mmoja anaitwa Yusuf ibn Ubaid anasema alwara'u alkhuruju min kulli shubuhati wa muhasabatu an-nafsi fi kulli tarfati aini. Anasema wara ni kutokamana na kila dangamanifu, kila kitu ambacho kwamba kitakudangamaniza, kitu ambacho kwamba wewe uko na shaka nacho, lau hiki nitakifanya naweza pata madhambi, lau hiki nitakifanya itakuwa sio kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ako radhi nayo. Sasa abiati ambazo kwamba tumezianza tuambiwa ya kwamba Allahumma salli wa sallim alayhi. Wara'ul fata khairu zadi ya'khudhuhu ila al-ma'adi idha ma hana munqalabu. Tuambiwa wara ya kijana, kujichunga kwa kijana, mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kujichunga, tuambiwa ni bora ya zawadi ambayo kwamba amechukua ila al-maadi, kwa ile siku ya kurudi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha ma hana munqalabu, pale ambapo kwamba kutakaribia munqalabu, kubadilika kwake kutoka katika hali ya ulimwenguni hapa duniani kuingia katika hali ya akhira, hali ambayo kwamba ni ya kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupigwa maswali, kuulizwa maswali yale ambayo kwamba umeyafanya ya mema na kupewa malipo. Fatruki shubuhat, tuambiwa wachana na yale ambayo kwamba ni yenye kudangamaniza. Walzamil huda rabbik, walzam huda rabbik, ulazimiane na ule uongofu wa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. As-sa'du bid-dini la bilmali wan-nasabi, usuudifu ni kwa kusimama na dini, wala haiko katika watu kupigania mali, kando na kujua kwamba hili ni la halali, haya ni mali ya halali ama ni ya haramu. Usuudifu kwa katika mtu kushikamana na dini, sheria ya dini yasemaje katika haya ambayo kwamba wewe unayafanya, wala sheria haiko katika wewe nasaba yako ni gani. Kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu akikuja hakuna atakayeulizwa nasaba yako ni gani. Huulizwi ulikuwa maskini, huulizwi ulikuwa tajiri. Yaangaliwa amali yako. Je, katika maisha yako umekaa sampuli gani? Je, katika mambo ambayo kwamba unayafanya kuna mambo ambayo kwamba ukijizuia nayo kwa ajili ya kuogopa usije ukaingia katika haramu, ama wewe ni twende nalo, kila kitu kinachokuja wewe unafanya tu, kando na kuangalia hiki ni cha halali ama hiki ni cha haramu.
Ndio katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambiwa da ma yaribuka ila ma la yaribuka, shika kile ambacho kwamba haina shaka na wewe, wacha kile ambacho kwamba kiko na shaka na wewe na ushike kile ambacho kwamba wewe uko na shaka, huna shaka nayo. Ukiangalia hiki kitu ukaona uko na shaka nacho, ukiangalia kwa undani, hiki nikikifanya yaweza kuwa nitaingia upande wa madhambi, wachana nayo. Shika ile ambacho kwamba hiki hata nikifanya mbele ya watu mimi sitokuwa na aibu, siogopi, nitakifanya na nitakitumia kwa usawa. Ndio Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu anhu tuambiwa alikuwa akisema katika baadhi ya maneno yake, kunna natruku 70 baban makhafatan an naqa fil haram. Alikuwa anasema katika 70% ya mambo ya halali sisi tunayoacha isije hali ya kuogopa isije tukaingia upande ya mambo ya haramu. Sasa leo mimi na wewe tujiangalie hapa ulimwenguni, ni nani ambao kwamba labda mtu atajichunga kuangalia hii ni ya halali ama hii ni ya haramu. Watu hudhulumiana katika maardhi, hudhulumiana katika maploti bila kuangalia hii ardhi si yangu wala ni yangu. Kwa ufupi, kitu kinachotakikana sisi katika hali yetu hii ya ulimwengu ambao kwamba tunaishi ni kujichunga, tufanye amali na ujue kile ambacho kwamba utakitumia, ikiwa ni cha haramu isiingie tumboni mwako, ikiwa mali ni ya haramu isiingie katika mali yako ikakuharibia. Ikiwa kitu unajua hii ni amal, lau nitafanya nitapata madhambi, usifanye, pita mbali nayo. Mmoja anasema taraktu dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna' kamashin ala ardi shauki la tahqiranna saghiratan inna aljibala min alhasa, au kama qala. Tuambiwa anasema nimewacha madhambi makubwa yake na madogo yake, sikubagua, sikuangalia hili ni dhambi dogo mimi nikafanya. Asema nimeacha yote kwa pamoja. Asema huo ndo ucha Mungu, tushikamane nayo, tusiangalie hili dhambi ni dogo ukafanya. Anasema fanya kama yule mtu ambaye kwamba anatembea katika ardhi yenye miba. Unajua hii eneo, hiyo ardhi ambayo kwamba uko ndani yake, labda distance ama urefu wake ni hapa mpaka pale kwenye kipia. Wajua hii ardhi zamani ilikuwa na miba miba ama ina mawe mawe yale ya kudunga. Asema anatahadhari, yahdharu ma yara, yule mtu ambaye kwamba anatembea katika ardhi ambayo kwamba yeye anajua hii ardhi ni ya miba, kila anachokiona anajitahadhari nayo, kila anachokiona anajitahadhari nayo ili asije akadungwa na ule mwiba. Sasa anasema la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa, anasema usidharau dogo, kwa sababu ile jabali, shuka baharini utakuta kuna milima ya michanga na majabali. Anasema yale imeanza tu michangarawe ndogo pale, imekusanyika imekusanyika imekusanyika, imekuja kuwa ni jabali. Sasa mtu hupanda, na ilikuwa mtu labda nini tu huiruka. Kwa ufupi, tusiangalie kila upande. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie thabati katika haya, tujaribu kujichunga katika hali yetu ya kujifundisha, kwa sababu sote ni wanafunzi hapa, na katika yale ambayo kwamba sisi tunaingiza katika matumbo yetu na tunaingiza katika mali yetu na tuko nayo katika maisha yetu, Mwenyezi Mungu ayatenge na ya haramu yote yawe ya halali, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nyama ambayo kwamba imemea na kitu cha haramu, annaru aula bihi. Tuambia nyama ambayo kwamba wewe umekula, ile nyama imemea katika mwili wako, umepata yani afya fulani katika mwili wako kupitia kitu cha haramu, hiyo nyama yako moto ni bora kuliko, yani kwa hiyo nyama wewe ni bora kwa moto siku ya Kiyama, siku ingia peponi na maana wewe utaingia motoni ikiwa wewe ni mwenye umekuwa na vitu vya haramu. Hubagui hii ni ya halali ama ni ya haramu, waingiza matumboni kwako, waingiza kwenye familia yako, waingiza kwenye mali yako, wewe ni masul. Ikiwa hasatan wewe ni mzazi Angalia kile ambacho kwamba utakileta nyumbani, isiwe ikawa ni haramu, kwa sababu ukishaingiza cha haramu katika nyumba, wewe ndio utakuwa sababu ya wale watoto wako kula haramu, wewe ndio utakuwa sababu ya mke wako kula kile cha haramu, kwa sababu yeye hajui, maskini, kile ulichomletea hajui kama ni haramu ama ni ya halali. Yeye anapokea, anawatengezea chakula watoto wako, kumbe wewe ndio umekuwa ni sababu. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Inshallah, ikiwa mtu ana swala kwa haya tuliyozungumza au mengine, tuweza kujibu kulingana na uchache wa ilmu zetu, inshallah taala tutajibu. Na ikiwa hatuna ilmu nayo, basi tutauliza walimu zetu na tutasoma kwenye vitabu ambao kwamba pengine tumesomeshwa lakini ni wavivu hatujaangalia. Naam,
Katika kustanji hapo umesema kitu ambaye kwamba yani inaheshima, bimaana kama chakula hivi huwezi tamba nao. Mfano sasa maembe, kama maembe unakula ile koko vipi?
fine. Madamu ni kitu chaliwa chochote ambao kwamba ni matomo yenye kuliwa, fine, haifai kustijimari nayo. Naam.
Katika kutumia hilo jiwe utapangusa tu kwa juu ama waingize ile sehemu yenyewe?
Hapa swala la kwanza tuliulizwa, je, mtu amekula hembe hasa ile koko yake waweza kufanya istijmar? Haifai, madamu kitu cha kuliwa haifai. Na swala la pili, je, ile jiwe utalitia ndani? Majiwe ni mangapi? Majiwe ni matatu. La kwanza utaosha, utafuta upande hunu wa makalio. La pili utafuta upande wa makalio. La tatu utafuta kwenye ile sehemu ile waita masraba, ile sehemu ile tundu ile. Naam. Na ikiwa bado haijatakata, haijatahirika, utaongeza mpaka itahirike. Sawa? Lazima utahirishe, lazima alilta, lazima wajaba kutahirisha lazima. Matatu ya kutosha, utaongeza. Sasa hapo ni sunna ufanye al-ita, ufanye witri. Yale matatu Haikunini, lazima uingize mangine yawe. Kwa hivyo lazima kote sehemu lile lingine huku, lingine huku, lingine na ile upande ule unaotumia ile moja upande ule bado utazungua upande mwingine ile jiwe pale pale, bado utazungua upande mwingine, sio pale pale ufanye tena, kwa sababu najisi warudisha pale pale, sawa. Na ile la pili upande mwingine, kwa sababu safhateni zile au aliyateni zile, na la tatu ndio ile masaraba katika ile tu, nao hivyo hivyo, bado haijatoharika galiko, utazungua lile jiwe pale, maana lazima iwe upande wa tahara. Allahumma salli ala. Naam.
Swali yangu ni pale kwa kutawadhi udhu, mama umetawadha, kabla hujamaliza utakuwa na upepo vipi?
Naam. Naam.
Utaanza tena ama utaendelea?
Nasema ametawadha, hajamaliza kutawadha, pengine bado maguu kuosha, akatokwa na upepo, bila shaka ni kitu chenye kuvunja udhu. Sawa, udhu utavunjika madamu uko kwenye udhu ukafanya jambo la kuvunja, kwisha, itabidi uanze tena. Na hata kama umeanza kuosha uso tu, waosha uso ama umemaliza kuosha uso tu ukatokwa na upepo ukafanya jambo la kutangua udhu, ama ukashika tupu yako ama nini, pale lazima sasa utarudi tena. Sawa. Naam.
Mtoto ambaye kwamba hajabaleghe anafaa kuswalisha?
Mtoto ambaye hajabalighi, naam, madamu ni mumayyiz, mumayyiz aweza kusalisha. Maanake mumayyizi huyu si mtoto mwerevu. Mumayyiz ni kwa jua kupambanua, ili ni najisi, ili ni tahara. Sawa, ajua kutawadha, ajua sharti zake, ajua mtoto hajabalighi. Mumayyiz maanake ana miaka 7 na zaidi, lakini ni mumayyiz. Kuna mwingine ana miaka 10 lakini ni balid, sio kila wewe ni mumayyiz, ni mtu mwenye kupambanua, atakubaliwa kuswalisha. Soma hadithi Bulughul Marami mlango wa jamaa, utaona mmoja sahaba sema mimi nilikuwa nikiswalisha kwetu na mimi ni mtoto mdogo, sababu yeye alikuwa ni aqra, sio alikuwa ndo msomaji wa Qur'an, ndo hafidh.
Katika kutumia ubani kwenye dua, kusoma dua, ukisema katika kutumia ubani kwenye kusoma dua, yeye na faida gani ubani?
Naam. Tayeb. Asema kutia ubani, alubani ile katika kusoma dua kuna faida gani? Kuna faida kwa sababu malaika wapenda harufu mzuri. Malaika wapenda harufu mzuri, ruhania wapenda harufu mzuri, na Mwenyezi Mungu pia apenda
Jalalu.
kutia harufu mzuri. Ni sunna, sio? Kwa nini kwa ni sunna? Manake yapendekeza kisheria. Kwa hivyo ni wengi, mmoja tulimuuliza katika mashaka zetu, kuna hadithi pia akatupa katika athar ya kuwa ni malaika wapenda pahala asubuhi wewe nyumbani wakati ya ubani, basi ufukuza wabaya wale watu wa mashetani nini hawapendi, na malaika huja, ruhania zile huja, na ni baraka kwenye biashara yako asubuhi tu ukifungua wakati ya ubani ule, ama nyumbani asubuhi ama usiku nini, ufukuza wabaya na waja wazuri, na wakija wazuri baraka na khair.
Ubani ni wowote ama kuna hasa?
Naam.
Ubani ni wowote ama kuna hasa?
Ubani wote, japo kuna nyingine ni mzuri zaidi, lakini ubani ni wote.
Sasa swali langu ni hapo kwa istinja, istinjaa.
Alubani. Naam. Naam, bismillah.
Mwanamke aruhusiwa kutamba kwa jiwe?
Lakini sharti atutame kama vile anapokaa katika kwenda haja, kwa sababu zidhihiri zile ni zake ndio apate, sio asimame, ndio sharti kuzidhihiri zile. Naam.
Imamu kama dhuhuri ameswalisha Ile rakaa tano kama ameinuka mimi kusujudia pale chini.
Imamu ameswalisha akaongeza, sio? Kila anayejua imamu ameongeza hafai kumfuata. Kila anayejua imamu ameongeza hafai kumfuata. Ukiona imamu ameongeza kwa kusahau, utamgoja. Upige salamu, utamgoja mpaka aje. Pengine hata tahiyatu utastop, utanyamaza mpaka yeye aje, msome tahiyatu pamoja, upige salamu.
Ustadh,
Lakini umemwona amefanya kusudi, tumefahamu, basi wewe pale pale utatiania simamu. Ama wewe una haraka, pengine wakati mwingine gari ya kungoja hasa imamu mpaka amalize na nini, utatiania simamu wangu, utakuja soma tahiyatu, upige salamu, ende zako. Lau utamfuata na wajue imamu ameongeza, swala yako batili. Kila atakaye kusimama na ajue imamu, atamwambia baadaye, si ulikuwa unajua wewe swala zenu zote ni batili. Kila alojua imamu ameongeza. Ama mtu amekuja, mtu amechelewa, maamuma amechelewa, akaja akamfuata, kumbe ile alomfuata ya ziada haikosui, ile iktidao yake haikosui. Huwezi kumfuata mtu alozidisha.
Pengine hujui umekuja kufuata, hujui umekuja.
Naam, ikiwa hujua basi hukujua masala mbali haya.
Naam. Sasa pengine swala ya sunna umenia kuswali raka mbili kablia au baadia.
Naam,
Sasa wakati pengine ya raka ya mwisho upige salamu ukasahau ukasimama tena. Je, katika kurudi utafanya nini?
swala ya sunna, unajua swala ya sunna, kuna mtu ametiania kuswali raka mbili mathalan, sawa, au ametiania kuswali zaidi ya raka mbili mathalan, waweza kupunguza na waweza kuongeza, lakini sharti ipatikane nia. Mathalan umetia raka mbili, sio? Kabla hujasimama katika kuongeza utie nia, ima pale pale kwenye sijida utie nia ya kuwa mimi nitaongeza, ni wani waze mimi nitaongeza, ndio simama, haina neno. Ama upunguze, mimi nitaania kusali raka mbili, tusali raka moja tu. Moja raka moja kubaliwa. Madhehebu mengine kwetu Shafi hakubali, wengine nasema ile iwe witri, lakini Shafi hakubali baadia na kablia. Baadia na kablia kwamba ni mbili ama zaidi, kuna ile muakadat na kayo. Lakini waweza ikiwa ni sunna atanaful mutlaq au sunnatul mutlaqa, waweza ukapunguza na ukaongeza, lakini sharti itangulie nia. Sawa. Sasa umeongeza bila kutia nia, pale pale utafanya nini? Utakaa uende kwenye zile zako. Umeongeza ya tatu kwa kusahau, sio na wewe umetia nia mbili, pale pale utashuka ukae soma tahiyatu, uende sijda sahau, ambapo sijda sahau pia ni sunna. Naam. Au umepunguza pale pale, ukikumbuka utainuka uongeze ile. Naam.
mathalan kama
Kile naam.
kustanji lazima utafute maji safi ama yoyote
Naam. Nini?
Kustanji lazima utafute jiwe safi ama.
Naam. Lazima jiwe ni tahara. Liwe tahara, sawa? Watakuna al-ahjaru tahira. Lazima iwe tahara. Na ile wama yakumu makama al-ahjar. Lazima iwe tahara. Sharti ya kwanza ni iwe tahara. Na yawe matatu. Naam.
Yaweza kuwa ni safi na si tahara, yaweza kuwa ni safi na si tahara.
Naam. Yaweza kuwa ni safi na tayib. Yaweza kuwa ni safi na si tahara. Yaweza kuwa ni chafu, vumbi, mtanga, lakini tahara sio? Naam. Ya mwisho. Sawa.
Kuhusu swala hapo,
Naam.
mtu ameswali na katika swala Suratul Fatiha ni lazima, si ndio?
Naam.
Sasa ukaswali raka ya kwanza ukasoma Suratul Fatiha, raka ya pili, sasa raka ya tatu hujasoma na ukaswali vizuri na ukakumbuka ile raka ya mwisho, ukakumbuka kwamba ile raka ya tatu hujasoma Suratul Fatiha, utafanyaje?
Ukiacha nguzo kwenye rakaa moja ukakumbuka kwenye rakaa nyingine kabla hujaileta mfano wake, mathalan umeacha Suratul Fatiha ukakumbuka kwenye kurukuu, pale pale utarudi kwenye Suratul Fatiha. Ukakumbuka kwenye sijida, pale pale utarudi. Ukakumbuka kwenye rakaa pili ushasimama, utarudi wapi na ushasimama? Utaifanya ile ndo rakaa ya pili.
Kama raka kwanza hii ndio utafanya raka ya kwanza, kama raka pili hii raka tatu hii utafanya raka pili. Yaani ile ulioiacha nguzo ukakumbuka kwenye mfano wake hutohesabu raka ile. Sawa, itakuwa imepita bure. Kama raka pili ndio utafanya raka ya kwanza hiyo, kama raka ya kwanza hii ndio utafanya kwanza, ile haimo. Wallahu rasuluhu a'lam.
Kwa hivyo raka zikiwa ni swala raka nne, hapo itakuwa umeswali tano, sio?
Naam.
Kando na ile.
Ile moja itakuwa khalas, haimo ile, haisabiwi. La tuaddu wala tuhsa. Naam.
Mfano nimekaa jangwani, kuna mawe, ni mchanga, kuna miti, utakanyaga na miti ama
Chochote ambapo kwamba chaweza, kama tulivyoeleza, chochote. Sawa, chochote ambacho chaweza kuwa mfano wa jiwe, ni kigogo utatukua, ni chochote kenye kwa mfano wa jiwe, yani kitu kama kwamba chaweza ni tahara na kitafuta na kitang'oa na namna yao. Sawa, isiwe ni kitu ambacho laini laini. Haya, inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie min alfuqaha.
Amin ya Rabb.
Sallallahu alaihi wasallam.